Leo matatizo makubwa kwamba mtu hata kama hana kitu lakini anapenda kujifaharisha. Hana kitu lakini utamwona Facebook kajipamba, kavaa nguo ya thamani, kakaa sehemu ya thamani, alafu anajipiga picha, alafu anapost. Leo wakati sisi tunapojionyesha kwamba sisi tuko kwenye maisha mazuri, alafu ndani huenda tunakula siku mara moja, tena tunakula ugali wa muhogo, lakini katika picha, katika Facebook tunapenda kujionyesha. Tuelewe Mwenyezi Mungu kashatuambia kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, ndugu moja wamelelewa na baba moja, lakini wanapoona neema iko kwake wanajenga husda. Nabii Adam alayhi salam ana watoto wawili, Habil na Kabil, lakini Kabil anakuja kumua ndugu yake Habil kwa ajili ya husda, kusema kwamba huyu anapata neema ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi vitu vingine sio kila mtu ulicho nacho mpaka udhihirishe. Yaani mtu anapojidhihirisha ndio anajipa matatizo. Mwingine anavyoona husda anasema ngoja nikamroge nimmalize. Mwingine anapoona husda anamfanyia mawimbi, anamfanyia ndimbi, yani anamfanyia njia yoyote ili mradi tu hawezi kuona kwamba mwenzake ana mafanikio.